Wamekufa na wengine watano kujeruhiwa katika eneo la Oldonyo Sambu nje kidogo ya mji wa Arusha. Daktari wa magonjwa ya dharura katika hospitali ya Seliani, Dr. Samuel Saif, amesema amepokea majeruhi hao na wanaendelea na matibabu katika hospitali hiyo. Dr. Saif amesema ajali hiyo imetokea baada ya magari mawili kuacha njia na kwenda kugonga watazamaji katika mashindano ya magari ambayo si rasmi yakiwahusisha raia kutoka Kenya, Uganda na Tanzania. Kwa taarifa nyingine zaidi tutaendelea kukupasha hapa hapa TBC1.
Wawili wamefariki dunia na wengine watano kujeruhiwa vibaya katika ajali iliyohusisha magari mawili aina ya Mitsubishi Saloon na Toyota Saloon. Ajali hiyo imetokea katika barabara ya Arusha Namanga majira ya saa 9 alasiri katika eneo la Oldonyosambu. Chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa gari lililokuwa nyuma kutaka kulipita gari lililokuwa mbele yake lililokuwa linakata kona kuelekea Ngarinanyuki. Katika ajali hiyo watu wawili wamefariki, ambapo mmoja ni Mtanzania amejulikana kwa jina la Henry, ubini wake bado haujajulikana kwa sababu kitambulisho chake kimefutika, na mwingine aliyefariki ni Mkenya aliyekuwa ni dereva wa gari namba KCH 665G Mitsubishi Saloon, hivyo imetambulika kwa majina ya Onesmo Machia Mwangwi, umri wake miaka 20, ni Mkikuyu na ni mfanyabiashara. Majeruhi wanatibiwa katika hospitali ya Syrian iliyopo Ngaramtoni, Arumeru. Hali zao bado ni mbaya, hatujaweza kutambua majina yao. Hiyo ni Kiswahili tu ambacho wenyewe wanashindwa, yalikuwa yanashindana yao. Yaani kama mimi nashindana na wewe, huwezi kusema tuko kwenye mashindano. Huyu anataka kukata huku na huyu anataka kuovertake, lakini hakuna mashindano yoyote katika mkoa wetu wala katika wilaya yetu. Mimi niendelee kuwaomba madereva waendelee kuwa makini, wasiwe na haraka, maana wakiwa na haraka hawatafika huko wanakokwenda, kama hiki kilichotokea sasa hivi. Lakini kwa uzembe wao wanapelekea vilio na majonzi makubwa katika familia, na isitoshe wanapelekea wengine kuwapa vilema vya. Jeshi la polisi mkoa wa Arusha, tutakuwa wakali kwa madereva wazembe kuliko pilipili kuliko sumu. Wawe makini na wale wengine wanaopenda kuendesha magari huku wanatumia vinywaji vikali.